Asilimia kubwa ulimwenguni mastaa mbalimbali wa muziki wanapenda kuachia kazi mpya kila ifikapo siku ya Ijumaa. Ni nadra sana kuona siku za katikati zimeweza kutoka nyimbo mpya, na sijajua ni kwa nini huwa inakuwa hivi, lakini kwa leo Julai 8 mwaka huu 2022, Ijumaa wiki hii zimeweza kutoka kazi mpya pia. Na kwa nchini Tanzania kuna wasanii ambao wameweza kuachia kazi mpya Kenya, Uganda, Nigeria, nchini Marekani na Uingereza pia. And hapa nimeweza kupick kazi 10 pekee, mjumuisho wa album pamoja na nyimbo ambazo zimetoka Ijumaa ya wiki hii. And tukianzia kwa nchini Marekani, rapper Fivio Foreign pamoja na Kira Royal wameweza kuiachia video ya single yao inaitwa Paris to Tokyo, na hii ni kazi ambayo inapatikana kwenye debut album ama album ya kwanza ya rapper Fivio Foreign ambayo imetoka hivi karibuni tu. Lakini pia kabla ya kuachia video hii siku hii ya leo Ijumaa wiki hii, aliachia video ya single inaitwa What's My Name ambayo amemshirikisha mwanadada Queen Naija, ambayo pia inapatikana kwenye album yake hii ya Bible. So for now hii ni video ya pili kutokea kwenye album hiyo, na kazi ni nzuri upande wa audio na pia hata video pia ni kali, and that's why nahisi ndio maana imeweza kumpa mamlaka rapper Fivio Foreign kuweza kutoa video yake imetoka hii leo, na hiyo ndio kazi ya kwanza kwenye zile tracks 10 mjumuisho wa album pamoja na nyimbo ambazo zimeweza kutoka Ijumaa wiki hii. Kuna mtayarishaji anaitwa Murda Beatz. Huyu jamaa amekuwa na blessings kwenye kazi mbalimbali za rappers na waimbaji upande wa wasanii kwa nchini Marekani kwa kutayarisha kazi nyingi, and naye pia amekuwa akiwachukua baadhi ya wasanii na kuwashirikisha kwenye kazi moja. And wiki hii kuna kazi yake mpya ambayo amewachukua wasanii kama J Balvin, Quavo, Anitta pamoja na mtayarishaji lakini pia mwimbaji Pharrell Williams na kuweka kwenye single moja inaitwa No Mas. Hii imetoka official audio and video hii leo Julai 8 Ijumaa wiki hii. Kazi ni mpya na Murda Beatz ambacho amekifanya yeye, amechukua tu amejumuisha wasanii hawa, amehusika upande wa production, hajaimba lakini ameweza kuwapa mamlaka wasanii hawa kuweza kuhusu kwenye verse ya kwanza rapper Quavo ameweza kuhusu, lakini pia upande wa chorus amehusu Quavo moja kwa moja, na Pharrell Williams, Anna pamoja na J Balvin wameweza kuhusu kwenye verse zingine. Na ufahamu tu kutokea kwenye kundi la Migos, Quavo ndiye msanii ambaye amekuwa akipata mashavu zaidi kwa kushiriki kwenye kazi za wasanii mbalimbali ukilinganisha na wenzake kama Offset ama Takeoff. So Murda Beatz pia akiwa na wasanii hao Ijumaa wiki hii ameweza kuhusu kwa kazi hiyo mpya inaitwa No Mas. Rapper Tyga amekuja na kazi yake mpya wiki hii pia Ijumaa wiki hii, inamaanisha hii leo, single inaitwa Ay Caramba. Kazi hii upande wa maudhui, yani ukiangalia production wise kuanzia audio mpaka video ni maadhi ya Kilatini, na huyu jamaa wanawekeza nguvu kubwa sana, yani ni creative upande wa video, na naamini uwekezaji wake ni mkubwa sana, that's why kitu ambacho anakitoa ni kizuri. Na ukumbuke ndio rap ambaye ana aina yake ya muziki, jamaa na flow yake tofauti sana, ni tofauti ama naweza kusema ni ngumu sana kufanya comparison ya kile ambacho anakifanya upande wa flows na hata uandishi na rapper yoyote. Namzungumzia Tiro Tyga, na kazi hii pia ameweza kufanya hivyo, lakini huwa anajitahidi pakubwa sana ku kile ambacho amedeliver upande wa audio kuendana na video, na kuna uigizaji mwingi ambao unatokea kwenye kila video ambao wanaitoa. Ukitazama single kama Test, I Macarena, Mama Sita na kadhalika, pia na hiki ambacho ameweza kukifanya kwenye hii kazi mpya Ay Caramba ni the same, na una enjoy kile ambacho unakisikiliza kutokea kwa Tyga, lakini pia una enjoy at the same time kwa kile ambacho ana deliver upande wa visualization. So kazi mpya Ay Caramba ya Tyga imetoka hii leo. Tumepata Deluxe edition ya album ya 10 kwenye maisha ya kimuziki ya Chris Brown. Album hii inaitwa Breezy na imefuata tangu mwezi June tarehe 24 achie album yenyewe. Hii ni album yake ya 10 kama nilivyokuambia, inaitwa Breezy. So ilikuwa na tracks 24 pekee, but hii leo ametoa mwendelezo tracks 10 kwenye Deluxe edition hii na kutengeneza mjumuisho wa tracks 34. Na ukumbuke kuna kipindi kidogo ambacho alionekana kutokufurahishwa na mapokezi ya album yake ambayo kwa sasa on Billboard 200 imeshika nafasi ya 5, tofauti na vile ambavyo watu wengi tulikuwa tunategemea kwa ukubwa wa msanii huyo, basi ingekuwa ni rahisi maybe ku top up kushika nafasi ya kwanza kama ilivyo kwa artist wengi ambao wameachia albums hivi karibuni na kushika nafasi ya kwanza ama kwenye top 3 tu, watu kama kina Kanye West, Drake, I mean rapper kama Future na wengine, lakini imekuwa ni tofauti kidogo. Chris Brown album yake inashika nafasi ya 5 wiki hii kwenye wiki ya kwanza tu tangu album yenyewe kutoka, na Deluxe Edition kitu positive kutokea nchini Nigeria. Msanii Davido ameweza kushirikishwa kwenye moja ya kazi na kazi hiyo inaitwa Nobody Has to Know. Ukumbuke anakuwa ni msanii wa pili kutokea Afrika kushirikishwa kwenye album hii, kwani kwenye album yenyewe alimshirikisha Wizkid L kwenye single inaitwa Call Me Everyday, na Kwenye kazi zote mbili ukipata nafasi ya kuzisikiliza hiki ambacho amekifanya Davido kwenye collaboration hii pamoja na Chris Brown, lakini pia kile ambacho alikifanya Wizkid L pamoja na Chris Brown kwenye collaboration yao, inakuwa ni ngumu kusema kwamba kazi ipi ni kali zaidi, lakini kwa upande wangu naweza kusema hii collab kati ya Davido na Chris Brown ni kali zaidi ukilinganisha na Call Me Everyday, ambayo upande tu wa teaser ilionyesha kuwa na tension kubwa sana mpaka watu kutamani kazi hiyo kutoka, and ikatoka mapema kabla hata ya album yenyewe kutoka. Na naamini pia collab hii kati ya Davido pamoja na Chris Brown itaenda by kilomita sana, na hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa wawili hao kushirikiana. Davido amekwisha kumshirikisha mara mbili Chris Brown kwenye Blow My Mind, lakini pia single nyingine inaitwa Shopping Spree. And Chris Brown pia amemshirikisha kwenye kazi mbili, kwenye Indigo Deluxe Edition Lawa Body amemshirikisha, na kwenye Breezy Deluxe Edition amemshirikisha kwenye kazi inaitwa Nobody Has to Know. Ni mwendo tu wa collaboration, na naweza kusema huenda Davido ndo akawa msanii ambaye wameshirikiana zaidi, kwani ukumbuke hivi karibuni tu mwaka huu wa 2022 kuna kionjo ambacho kilisambaa sana kikimuonesha Davido akiwa nyumbani kwa Chris Brown wakifurahia moja kati ya kazi ambayo tayari wamekwisha kushirikiana, na wengi walidhani kwamba huenda ndio hii, lakini hapana. So bado mambo yapo kwenye library ya wasanii hao wote wawili. So Chris Brown pamoja na Davido wapo hapo. Na tukirudi upande wa Africa moja kwa moja, msanii Burna Boy Nigeria ameachia album yake yenye jumla ya tracks 19 inaitwa Love Damien, na sitozungumzia sana, lakini tufahamu ni miongoni mwa zile kazi ambazo zimeweza kutoka hii leo, yani imetoka usiku wa kuamkia hii leo, ilikuwa ni saa 6 usiku na inapatikana kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki. Miongoni mwa album ambazo zinatajwa huenda zikafanya makubwa sana kwenye ile listi ya wasanii wachache kutokea Afrika ambao wanatajwa kuwa ni wasanii ambao penetration yao ya muziki nje ya Afrika inazingatiwa zaidi, and Burna Boy yupo hapa. So Love Damien ipo hapa, na sio muda nitakudondoshea ama nitakusogezea uchambuzi wa album nzima baada tu ya kuitazama video hii. Kutokea 254 nchini Kenya, we got Tanasha Donna. Ni miezi 7 imekwisha kupita tangu iachie single inaitwa Mood. Hiyo ilikuwa ni kazi ambayo ina maadhi ya amapiano. And Tanasha Donna kuingia kwenye ile list ya wasanii kutokea pa East Africa ambao wamekuwa wakifanya muziki maadhi ya muziki ya amapiano. Hiyo ni kazi yake ya kwanza, lakini mara baada ya hapo kukawa kuna ukimya mrefu sana, na tuliona kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwenye handles zake, hasa upande wa Instagram alikuwa akitease ujua kazi yake ambayo ni ya rap, na wengi tulikuwa tunasema kwamba huenda anataka kuhamia huku ama anataka tu kuonesha uwezo, yani uwezo wake kwamba sio mwimbaji tu, anaweza kufanya maadhi mbalimbali ya kimuziki, lakini haijawa hivyo. Hii leo ameachia kazi yake mpya. Hii ni kazi ambayo inaitwa Maradona, yani ni Tanasha Donna, lakini kazi inaitwa Maradona. Amekuja na official video, kazi ni nzuri kama ujuavyo. Tanasha Donna uwezo ukafanya comparison upande wa talanta, ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, ana uwezo mkubwa sana wa kufanya chochote kwenye muziki, ana uwezo mkubwa sana wa kutumia lugha zaidi ya moja kwenye kazi ya kimuziki, na humu ndani ametumia Kiingereza pamoja na Kiswahili. Na sio hivyo tu, kitu kingine kikubwa ameweza kwa mara ya kwanza kupitia video hii kazi kumuonesha mtoto wake ambaye alimpata na Diamond Platnumz sing, mtoto anaitwa Naseeb Junior. Lakini hii ni kazi ambayo maudhui, yani kile ambacho amekizungumzia humu ndani, ameweza kuachana haters, watu ambao kila kukicha wamekuwa wakimwombea ya kwamba aweze kufeli kwenye maisha yake na kuapisha ama kuapia kwamba kamwe hataweza kufeli, kwani Mungu ameshampangia pale alipo na huenda akaenda makilomita zaidi. So Maradona imeweza kutoka leo, audio pamoja na video. Huyu ni msanii kutokea 254 nchini Kenya. Kutokea UG, Pallaso, msanii huyu amekuja na kazi mpya, single inaitwa Zakayo and Matayo. Hii ni kazi ambayo imefuatia baada ya True Love video ambayo ina wiki moja tu tangu kutoka kwake, na spidi ya uachiaji wa kazi kutoka kwa Pallaso wa 256 nchini Uganda imekuwa ni kubwa sana. Hii kazi ni audio, na kama ujuavyo Pallaso mara kadhaa ama kwa asilimia kubwa kwenye kazi zake za kimuziki wanapenda kutumia lugha ya Kiganda, na humu ndani pia ameweza kuhusu. Kama wewe ni fan wa muziki wa UG ama wewe ni fan wa maadhi ya muziki mbalimbali kutokea pa East Africa, now it's your time. Pallaso ana kazi mpya Matayo, Amin Zakayo and Matayo. Audio imeweza kutoka rasmi hii leo Julai 8, Ijumaa wiki hii. Tukirudi 255 nchini Tanzania, rapper Stereo Singa Singa hii leo pia amekuja na kazi yake mpya inaitwa Nafanya Kitu Inakuwa, kazi iko produced na Black Ninja. Na kama wewe unapenda bars, unapenda hardcore rap, basi Stereo, hii ndio angle ambayo imeweza kumtengenezea ID tangu tunamfahamu way back mpaka hii leo. Sustainment ya muziki wake wewe ni kumbadilishia beat tu, lakini ufahamu uandishi ni ule ule, Styles huwa ni zile zile na Stereo Singa Singa ni yule yule kwenye muziki. So kwenye hii kazi pia ameweza kufanya hivyo. Jamaa huwa anatapika bars za hatari yani. Na kitu ambacho mimi nampendea ni kwamba unaweza ukazisikiliza kazi zake takriban 10, lakini hairudii mistari, anabadilika kutokana na baadhi ya kazi ambayo anafanyia. Lakini ukiachana hilo pia unaenjoy kusikiliza kile ambacho anadeliver kwa shabiki wake kupitia sikio la muziki zaidi. So Stereo Singa Singa kutokea 254 kama rapper hii leo pia ameweza kuhusu Ijumaa wiki hii Julai 8 mwaka huu wa 2022. Msanii mwingine ni Menina. Menina tumekuwa tukimfahamu kama star tu, mwigizaji, modo na kadhalika. Amekuwa akihusu kwenye vioja pia, lakini kwa sasa amegeukia kwenye muziki na watu walikuwa kama wamzingatii zaidi kwa kile ambacho anakifanya, lakini anaonyesha kwamba yupo serious na kuna mabadiliko makubwa sana kwenye kazi moja na nyingine ambayo anakuwa anaitoa. Kwa sasa amekuja na kazi mpya, yupo na Kituga inaitwa Sijiwezi. Ni kazi ambayo amezungumzia mapenzi, na ukisikiza porn, ukiusikiliza uwezo wake, ukilinganisha na kile ambacho alikifanya way back, unaona kabisa ukiachana tu na uwekezaji, basi ana userious mkubwa sana kwenye game, na huenda akaingia kwenye ile list ya wasanii wachache wa kike kwa hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri. So it's your time pia, mpe sikio, tazama kile ambacho anakifanya, mpe push ili inaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine na kumzungumzia kama msanii, sio tena mtu ambaye tulikuwa tukimfahamu tu kama star. Ukiachana na Menina, msanii Harmonize hivi karibuni amekuwa akisikika kwenye kazi za kushirikishwa zaidi. Ameshirikishwa kwenye kazi na Mario inaitwa Naogopa, akashirikishwa na Tundaman Badman, akashirikishwa pia kwenye single ya Kio. Na haijaishia hapo, kazi zote hizo zimekwisha kutoka pamoja na video zake. So for now amekuja na official video ya kazi yake inaitwa Deka, moja kati ya kazi ambayo naweza kusema ni anthem, na audio tu ilikuwa na mapokezi mazuri sana mpaka sasa kufikisha zaidi ya watazamaji milioni 1 point something. So video imetoka rasmi hii leo, na maanisha Julai 8 mwaka huu 2022, Ijumaa ya leo, na naamini kwa kile ambacho kimefanyika kwenye video chini ya director Kenny, basi huenda ikaipush kazi kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa mara ya kwanza kipindi naisikiza mimi audio, nikisikiza beat, kubadilika kwa msanii Harmonize kwenye kazi moja na nyingine na kile ambacho ameweza kukifanya kwenye kazi hii, niliamini kabisa ama nilitamani hata kama asinge kama Bantu. Hii ni kazi ambayo alitakiwa kumpick mmoja kati ya A-list artists kutokea nchini Nigeria kuweza kuifanya kazi kwenda kimataifa zaidi, kutokana kwamba ni sound ambayo mtu anaweza asisikilize mashairi lakini akaenjoy tu sound ya muziki, lakini pia kile ambacho msanii anakiimba, licha kwamba mtu anaweza asielewe ambacho msanii husika anakiimba, na Harmonize pia ameweza kufanya hivyo. So natamani maybe one day jamaa afanye hata remix, amchukue hata Burna Boy ama amchukue msanii yoyote tu ambaye anafanya vizuri. Nimemiss pia chemistry yake akiwa na Yemi Alade. So naamini kama jamaa ana jicho la kazi ambazo anazitoa, naamini kabisa zinaweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na pia kuzijumuisha kwenye yale matamasha makubwa ya kidunia ambayo amekuwa akifanya, for instance Afro Nation maybe ama One Africa Music Fest na mataifa mbalimbali ambayo amekuwa akihusika kufanya performance, na hii kazi pia akawa anajumuisha kwenye zile kazi ambazo anazipa kipaumbele, zinaweza kuhit zaidi kutokana na kwamba ni kazi ambayo ni ya kusikilizika, lakini pia ni ya kuchezeka, alafu una enjoy kile ambacho unakisikiliza ikiwa huwezi kucheza na kufanya kingine pia kwa kuisikiliza hii kazi. So kwenye zile tracks 10 mjumuisho wa album pamoja na single imeweza kushika nafasi ya mwisho kwenye kuzitaja kazi zote ambazo zimeweza kutoka siku hii ya leo Julai 8 mwaka huu 2022. Is me and my GiantMan. Hii hapa ni SNS